Shalom, God bless you wherever you are. Kuna taarifa ya kushtusha kidogo ikimuhusu mchungaji wa makanisa fulani fulani kuwapaka washirika wake mafuta wakati wa ibada ya mkesha. Sasa hapa nitaongea mambo kadha wa kadha, lakini pia ujumbe huu nitauambatanisha na maonyo tofauti tofauti kwenye makanisa tofauti tofauti. Sasa kwa mujibu wa maandiko, hakuna utaratibu wa watumishi kupaka washirika mafuta ibadani. Badala yake, itakapotokea hii ishara italeta kuibua maswali miongoni mwa watu kwamba nini ambacho kinafanyika hapa. Sasa mimi ibada za namna hii huwa napenda kuziita zimevamiwa na machukizo ya uharibifu. Kitabu cha Mathayo sura 24 na ule mstari wa 15. Mathayo 24:15 anasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Sasa chukizo la uharibifu ni nini? Inaweza kuwa na maana nyingi sana au tafsiri nyingi sana, lakini moja ya tafsiri ya machukizo ya uharibifu ni kile kisichohusiana na Mungu kwenda kuchukua nafasi kwenye nyumba ya Mungu au mahali patakatifu. Kinapopanda au kusimama ama kufanyika, tunaita ni chukizo la uharibifu. Kwa hiyo hakuna msingi wa kimaandiko unaoelekeza watumishi, wachungaji, mitume na manabii kupaka washirika mafuta ibadani, na huo ufunuo hatuwezi kukubaliana nao. Maana anguko ama uovu huwa unaanza taratibu kama hivyo, na mwisho wa siku inaanza kuja kuwa biashara ya mafuta ya upako. Lakini pia kumekuwa na uwepo wa kauli tata. Unakuta mchungaji anasimama kanisani anasema hili sio kanisa, yaani nyumba ya Mungu sio kanisa, ila hapa ni mahali ambapo tunakusanya watu wa dini mbalimbali. Sasa yumkini mnatoa hii kauli ili mpate wafuasi na washirika wengi kutoka kwenye dini tofauti tofauti, muwe mnaabudu na watu kila siku ambao hawajaokoka. Lakini nataka nikwambie kwamba hii statement ni mbaya na inashusha heshima ya nyumba ya Mungu. Na nitakupa pia maandiko ambayo yanaonyesha kwamba jengo watu wanapokutanika, ile nyumba ya Mungu inaitwa kanisa. Kitabu cha kwanza ni Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 28 ukiendelea na mistari mingine kadha wa kadha hapo mbele. Lakini kitabu cha pili ni Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 15. Timotheo wa kwanza 3:15 anasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Kwa kumbe nyumba ya Mungu inaitwa kanisa la Mungu. Yaani kwa ufupi ni kanisa. Sasa unaposimama mtumishi kusema eti hili sio kanisa, ni mahali tu tunakusanya watu wa dini mbalimbali, kwanza unajiondolea sifa, na cha pili unaondoa sifa ya nyumba ya Mungu katika ulimwengu wa roho. Na kwa sababu hiyo huwezi kwenda mbele za Mungu siku ya mwisho ukamwambia Mungu, mimi nilikuwa sisimamii kanisa, nilikuwa tunakusanya watu wa dini mbalimbali. Hakuna kitu cha namna hiyo, na kila kazi ya mtu itapimwa, na wachungaji nao watakwenda kutoa hesabu walioyatenda kwenye kusimamia nyumba ya Mungu, yaani kanisa. Na hakuna mchungaji atasimama siku ile na kusema mimi sikuwa nasimamia kanisa, ila nilikuwa nasimamia jengo, tulikuwa tunakusanya watu wa dini mbalimbali. Kauli sio nzuri na lazima tuikemee. Lakini pia ibada zisiambatane na biashara. Niliwahi kusema wakati fulani kuna makanisa ukienda unakuta vimewekwa vitengo vitengo. Kwa hiyo wakati ibada inaendelea, kuna wengine wapo kule nje wameokoka wa hilo kanisa, ila hawapo ibadani kusali, wapo kule wanauza vitabu, wapo kule wanauza kitu fulani, wapo kule wanauza t-shirt za kanisa. Kanisa wakati wa ibada isichanganyike na biashara. Watu wamheshimu Mungu wakati wa ibada, wakae ibadani, movement zisizo na sababu za msingi zisifanyike, lakini pia biashara kufanyika hapo ni marufuku na haitakiwi kwa mujibu wa maandiko. Maana imeandikwa, nyumba yangu ni nyumba ya sala. Basi wote waliookoka wanaokwenda hapo waende kwa lengo la sala na sio kuuza vitabu, t-shirt za kanisa, sare za kwaya na vitu vinavyofanana vya namna hiyo. Lakini pia kitu kingine, kuna baadhi ya watumishi wamekuwa wanajiamini kupita kiasi, na ile hali ya kujiamini kupita kiasi wamejikuta wanakosana na Mungu wao. Maana kuna wakati unafika wanajiamini hata kwenye mambo yasiyofaa. Unakuta anamwalika mtu madhabahuni ambaye kimsingi hajaokoka, hana sifa ya kusimama madhabahuni kuhudumia watu, ila anamuita tu, aidha kwa sababu ni rafiki yake, walikuwa wanajuana wakati wa nyuma, ama ni kwa sababu ni mtu fulani, anamwalika madhabahuni. Yule mtu akishapanda madhabahuni, yani anaongea vitu vya kidunia kabisa, anafanya vitu vya kidunia kabisa, lakini unakuta huyo mchungaji amemwalika huyo mtu madhabahuni. Sasa kimsingi ninaposema kujiamini kupita kiasi, ni kule kujiamini ambako kuna kupelekea unafanya mabaya na unakuwa hauko tayari kuelekezwa, ukiwa unaona kabisa moyoni mwako kwamba umekamilika na kila kitu unachofanya uko sahihi, kwa hiyo huhitaji mtu wa kukuonya. Niwaambie pia watu ukweli, hakuna mtumishi aliyekamilika ambaye hatakiwi kupokea maonyo.
Hatakiwi kukosolewa kwenye upotofu wanaofanya. Maana kuna majitu ukikemea, ukikosoa, wanakuja bila hata maandiko, wanaanza kumtetea, kisa ni baba yao wa kiroho, kisa aliwahi sijui kuwapa mitaji, kisa sijui aliwahi kuwapa kitu fulani, wanakuja wanatetea. Lazima ifike mahali. Petro alikemewa na Paulo, mitume watumishi walionyana, na tena ikaandikwa, anayedumu katika kutenda dhambi mkemee mbele za wote, ili na wengine wafanye nini? Waogope. Kwa hiyo tutaonya na tutaendelea kuweka sawa. Haijalishi yule mtu unasema amekuwa kihuduma, si kimeenda kimerudi, anapokosea lazima tuweke sawa, kwa sababu hayo anayoyafanya yatampasa akutane na hukumu ya Mungu aliye hai. Lakini pia unakuta kuna watu kwenye huduma zao wanaambatana na wale vijana wanasema wacheza show au madancers. Kwa unakuta wakati wanamsubiri aje kuhubiri, pengine yuko mbali na vitu vya hapa na pale, unakuta wanapanda wale vijana majukwani, ona hizo step wanacheza, ona hiyo mifumo wanayoingiza hapo. Kwanza waangalie kwenye vichwa vyao, alafu ona the way wanacheza. Yaani ni dunia 100%. Mziki unapigwa hapo ni dunia 100%. Sasa hawa kwenye masuala ya injili hawatakiwi kuwepo. Yaani huwezi ukatembea na madancers, huwezi ukatembea na watu mnaita sijui mnaita wacheza show, sijui kufanya kitu gani kule mbele, wanaanza ma step step ya ajabu ajabu, mama biti ya ajabu ajabu, kama kuzimu imehamia hapo. Alafu mwisho wa muda tunakuja kushangaa anasimama mtu anahubiri neno la Mungu. Mungu awasaidie sana, lakini pia Mungu awape neema. Watumishi lazima mjitafakari, mtoke kwenye kiburi cha uzima, kujiona kwamba ninyi mko perfect. Kuna watu wakionywa wanasema, ah, wewe unaongea tu hivi, unajua nilikotoka mimi kihuduma. Wewe unaweza kutoka mbali kihuduma na ukakengeuka. Ni sawa na yule nabii alitumwa na neno la Mungu aende kwa mfalme fulani kumwambia, na akapewa masharti kwamba usile wala usinywe chochote huko. Yule nabii akaenda akakutana na nabii mwingine wa uongo akampotosha yule bwana, akavunja amri alipewa na Mungu, akatumia vile vitu. Nini kilitokea? Aliliwa na simba. Kwa ni kweli unaweza kuwa umeokoka, umetoka mbali kihuduma, umetumika kufanya mambo mengi, unapokosea na ukashupaza shingo, I say neno liko wazi, utavunjika ghafla na hautapata dawa. Kwa hiyo kubalini kuonywa, kubalini kukosolewa kwenye mambo yasiyofaa na mtengeneze njia zenu, maana Biblia imesema aliye mkubwa kwenu atakuwa mdogo kwenu. Maana wewe unajiona umekuwa sana, lakini kimsingi maandiko yanakuita ni mdogo. Kwa hiyo kubali kuonywa, kubali kushauriwa, na kwenye mambo ya msingi ulipokosea, badilika, fanya ya kupasayo kufanya. This is Prophet Justine. Shalom.